Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Ni nzuri.
Ndiyo.
Nikupongeze sana, naona mmejenga kanisa kubwa sana, hongera sana.
Asante, nashukuru Mungu kwa kututia nguvu. Huduma yangu nilianzia hapa Buhongwa, ilikuwa mwaka ya 1998 mwishoni. Nilianzia hapo, mengi nimeyapitia, lakini nimemwona Bwana akinitetea na kunipigania hata kunifikisha katika hatua hii. Mimi nasema ni Bwana ndiye amefanya. Kwa hiyo yalikuwa mapito mengi. Wakati tunaanza tulikuwa na changamoto sehemu ya kuabudia, tulianzia madarasani. Kwa hiyo nilipofikisha washirika kama 20 hivi, ndo nikaamua kutafuta uwanja, nikapata uwanja na nikaanza harakati za ujenzi. Kama unavyoona kuna kanisa hilo liko ndani ya jengo kubwa ambalo tumejenga, hilo ndo tulianza nalo. Tumelijenga nikiwa na washirika 27. Baada ya kuwa wamefika washirika kama 50 hivi, tukaongeza kipande ili angalau washirika watosheleze sehemu ya kukaa. Tuliendelea hivyo, lakini tumeona jengo tulojenga limejaa, ndio tukaanzisha ujenzi huu mkubwa ambao unauona mbele yako.
Hongera sana Pastor.
Asante sana.
Pengine umetumia mbinu ipi? Maana nafahamu kwamba kwenye ujenzi kuna changamoto nyingi sana, washirika wengine kuhama, na kanisa hili ni kubwa. Sijui wewe umefanya fanyaje baba?
Tulianza maombi ndani ya miaka miwili tunaomba kwa ajili ya ujenzi. Baada ya maombi hayo nikawa na kauli mbiu. Kauli mbiu yangu hiyo ilinisaidia watu wasikimbie. Maana nilisema kwa vile toka mwanzo sijapoteza mshirika kwenye ujenzi, na hata ujenzi huu siwezi kupoteza mtu. Labda atakayeondoka ni yule alikuja kutuloga akatushindwa ndio akaondoka. Kwa hiyo hii ilifanya washirika wakae, hawakuondoka. Na mbinu tuliotumia hapa, tulikuwa tu baada ya maombi tulipeana uhuru, kila mmoja atoe alichonacho. Kwa hiyo hatukupata mfadhili kutoka nje, wamejenga waumini wa hapa. Kila mmoja alikuwa na moyo wa kumtumikia Mungu kwa pesa zake. Kwa hiyo ndicho kilichotusaidia mpaka kufikia hapa tulipo.
Hongera sana Pastor.
Asante sana.
Tuko kwenye wiki la Pasaka.
Ndio.
Una ujumbe gani kwa wanayekutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV?
Anayenitazama mimi, ujumbe nilionao ni waombe tu watu wasisherekee kwa mazoea, kwa sababu kitendo cha kukumbuka kufufuka kwa Yesu, Yesu alileta ukombozi. Wengi huwa wanakuwa na tafasiri zingine tofauti. Pasaka anajua ni kuvaa na kula, lakini Pasaka ni kufanya mabadiliko kutoka moyoni. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa hajakaa sawa, basi watu watengeneze mambo yakae vizuri katika ibada ya ndani ya moyoni, au mambo yakae vizuri katika ulimwengu wa roho, wamfurahishe Mungu wao, kwa sababu kusudi la Mungu kumleta Yesu mpaka afe ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo wakijua hilo, hawatafanya vitu vingine ambavyo watu wengine wanatafasiri sikukuu ni kwenda kulewa, sikukuu ni kufanya anasa, lakini haikuwa lengo. Lengo ni kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo washerekee wakijua siku hiyo ni siku ambayo tulipata ukombozi. Huo ndio ujumbe wangu. Kanisa letu sisi tumeandaa semina. Tuna mhubiri mzuri, mhubiri aliye na nguvu ya Mungu, na tumeanza semina leo.
Watu wakae katika hali wakati mwingine ya mazoea, maana najua utakaposimama hapo hapo hutazalisha chochote kwa Mungu, kulingana na mambo fulani fulani yanayoweza kukutazamisha kwamba utakapoendelea kufanya jambo hili yamkini litatokea hivi. Yako mambo mengi si katika dunia hii. Haya Yesu aliyozungumza baada ya kuangalia mbele. Yesu aliangalia mbele. Huu ni unabii aliyozungumza mbele kwamba dunia itakwenda kukutana na msukosuko mkali. Hayo anayozungumza Yesu hayajatokea, aliyozungumza ambayo hayatatokea. Msukosuko wa dunia, dunia itakuwa na msukosuko mkubwa. Kwa hiyo mtakapoelewa hayo, mtakapoyaona hayo, changamkeni, mjue kwamba anatokea mawinguni. Sema amen.
Tutaendelea mpaka Jumapili. Katika semina hii tunatarajia nguvu ya Mungu itatembea kwa nguvu zisizo za kawaida, kwa sababu Wanasema Waswahili, nyota njema inaonekana asubuhi mapema. Sasa mhubiri huyu ninamwamini, ni Mungu, mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo kwa watu wanaonitazama ninawakaribisha waje tu kwenye semina hiyo wapate majibu ya mahitaji yao. Kutoka leo mpaka Jumapili ni siku nyingi. Kama atahudhuria, kama yako mambo ambayo yalikuwa yanamsumbua mpaka tunamaliza semina, basi atakuwa huru.
Asante mchungaji.
Asante kushukuru.